Kauli ya weekend iliyomalizika Zari the Boss Lady kwamba yeye ni bilionea imezua maswali mengi sana, huku asilimia kubwa ya watu wakihoji kwamba ubilionea upi ambao Zari anauzungumzia, ubilionea wa randi, wa Ugandan shillings, wa TZ shillings ama wa dola. In terms of dollars ni ngumu. Miongoni mwa waliohoji pia ubilionea wake ni pamoja na Fantana ambaye kwenye Twitter aliandika, "Still can see this lady's name. Do you know what it means to be a billionaire?" So hapa ameweka screenshot ya mabilionea ambao wako official kabisa mtandaoni, na akaweka hii hapa ya mabilionea wa kike. Hii list inayosema top 10 richest women in Africa and their net worth, ambapo Folorunsho Alakija wa Nigeria ndio ambaye anaongoza kwa kuwa na ubilionea wa dola bilioni 1.6. Kuna Ngina Kenyatta ambaye ana dola bilioni 1.4, kuna Haji Abola Shangaya Nigeria 950 milioni na wengine hapa wengi tu. Kuna Waganda wa South Africa, Algeria na kwingine. Lakini pia akaangalia pia wa kiume wale. Hii list inaongoza na Aliko Dangote, ambayo vile vile katika hii list yupo Mo Dewji ambaye utajiri wake kwa mujibu wa Forbes anafikia bilioni 1.5 dollars. Lakini pia akaeleza kwamba what is a billionaire? Kwa Marekani, a billionaire ni mtu ambaye ana utajiri wenye dola bilioni 1, kuanzia dola bilioni 1 na kuendelea. Hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa Fantana. Kwa upande wa South Africa wanasemaje kuhusiana na hii issue? Kuna huyu hapa blogger anaitwa Mapefa Ndaba, kaiweka hii hapa story Instagram, ambapo inasema, "Meanwhile Zari the Boss Lady claims to be a self-made billionaire," kwamba wakati huo huo Zari anadai kwamba yeye ni billionaire alijitengeneza mwenyewe, na anasema, "Bondaba, is Zari a self-made billionaire?" Wanasemaje wa South Africa kwenye comments? Huyu hapa anasema, "This one lives in her own world where she's rich, but the house she lives in ain't given. She wants to be felt so bad." Kwamba huyu anaishi katika ulimwengu wake mwenyewe ambao anajiona kwamba ni tajiri, lakini nyumba anayoishi haimpi, yani anataka kujisikia sana. "I love me some independent hardworking women, but Zari needs to calm the f down yo," kwamba inabidi atulie kwanza, tulize boli. Kuna huyu hapa anasema, "Mal, that show does not inspire our fellow young Africans. I don't remember them mentioning or sharing how they became rich. They only dress up, eat and gossip." So huyu anasema kwamba ile show ya Young Famous and African hakumbuki inatoa hamasa gani kwa vijana wa Kiafrika zaidi tu ya wao kuvaa, kupendeza, kula na kupiga umbea. What is the aim? Nini lengo la hii show? I thought they were going to share and influence our young Africans and show them, yes, you can. I am from one, I made it. Yes, you can. What is the aim? So huyu anauliza kwamba nini lengo la hii show, kwa sababu alidhani labda wangekuwa wanaeleza kuhusiana na jinsi ambavyo wamefanikiwa hadi kufika hapo. Someone screamed I A-list in Africa, kwamba kuna mmoja ambaye ni Bonang anasema kwamba amefanya mapenzi na wasanii wakubwa wa Afrika. Lakini bibie huyu anapaswa fahamu kwamba Young Famous and African ni reality show ambao is all about entertainment, sio sehemu ambayo watu watajifunza kuhusu kuwa mabilionea, kuhusu kilimo. It's purely entertainment. Pengine anaikosea kuitafsiri hivyo Young Famous and African kama show ya kujifunza and something like that. Ni kama unavyoona music video, wasichana wazuri wanacheza, burudani, si ndio? Huyu anamwambia, "I wish he was more mature. You do not discuss your ex with your current, especially if she's the mother of your children." Huyu anamponda Diamond kwamba anatamani angekuwa amepevuka kidogo. Hujadili masuala ya ex wako na mwanamke wako wa sasa, tena kama ndio huyo mwanamke ambaye umezaa naye, mama watoto wako. Respect her and don't try to humiliate her. There was no need for him to discuss their business, especially knowing they are on a recorded show. If I was Fantana, wengine wanamuita Fantasia, hata mimi wakati mwingine najikuta nataka kusema Fantasia, ni Fantana. I would step away from the relationship because if he can do that to the mother of his children, who am I? Kwa hiyo anasema kwamba amheshimu Zari, yani Diamond amheshimu Zari, hakuna haja ya kujadili masuala yao, hasa hasa katika show ambayo imerekodiwa. Na anasema kwamba kama angekuwa Fantana basi angejiweka mbali na uhusiano huu, kwa sababu anaweza kufanya kile kile ambacho anakifanya kwa mama watoto wake. Lakini hii issue ya uhusiano wa Diamond na Fantana is purely showbiz, sio kwamba they are real, wanapendana na kwamba uhusiano kweli uko hivyo. Watu naona kama wanaichukulia serious sana hii. All of you women are missing the point. You are more concerned about the billions she's talking about instead of being the feminists you all claim to be.
And actually supporting her for taking a stand against a man that continues to embarrass her when she's somebody's wife. So huyu anasema kwamba wanawake wengi mna miss point hapa, mnajadili sana kuhusiana na ile part ya ubilionea badala ya kumsupport wakati yeye anapambana dhidi ya mwanaume ambaye anaendelea kumdhalilisha. Kwa hiyo yeye yuko upande wake wakati Zari ni mke wa mtu. Am I the only person who doesn't find anything about Diamond appealing? I wouldn't date him even if you paid me. Don't see what everyone sees in him. Huyu anasema, but Zari provoked Fanta. Wengine wanamuita Fanta pia. For way too long, she's been poking her and Fantana was so quiet about the whole situation. Fantana came for her. Baby girl couldn't take it anymore. Zari couldn't handle what Fantana told her and now she wants to bring it in social media. So anaongelea jinsi ilivyo kwenye Young Famous and African kwamba Zari ndio alikuwa anamchokoza sana Fantana, na alichokijibu Fantana ni kutokana na alivyochokozwa na Zari ameamua kuyaleta mtandaoni. Okay, huyu anamtetea anasema Zari intimidates a lot of people on that show because she's actually has the bag. Huyu anasema kwamba Zari anawatisha wengi umle kwenye show kwa sababu yeye ana mzigo. Yellow sabo fake designer. How many local rich people wear fake here in South Africa, especially that she still has money in the bank. And that's what is important, not a bunch of clothes that you wear once and throw away. So anamtetea kuhusiana na madongo kwamba Zari anavaa vitu feki, kwamba ili mradi ana pesa kwenye benki, kwa nini akae anza kuwaza masuala nguo ambayo unaweza ukavaa mara moja na ukayatupa? Aya, huyu anaitwa Nomvula Ndlovu anasema Diamond finally set the boundary, that is why she's saying all this. We have seen her be obsessed with Diamond even in season 1. She must not lie and blame the show. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ameweka mipaka sasa hivi na kwamba amekuwa obsessed, ni kama kung'ang'ania sana ama kumganda, na hiyo ameiona tangu katika msimu wa kwanza wa hii show. Buying him gifts, regulation who he dates and constantly throwing shade at all his potential partners, kwamba kumnunulia zawadi, kuratibu, yani ni kama amekuwa mamlaka ya kumratibu Diamond wale ambao wanadate nao, yani nani ambao Diamond yuko nao kwa maana ya wasichana, na vile vile kuwaponda watu wote ambao wana hizo dalili za kuja kuwa wapenzi wa Diamond. We saw that with our own eyes. Tumeona wenyewe. At least now Diamond can move on in peace. Fantana corrected the disorder, even the other future partners that Diamond will have. To threaten him with court, that's very low. So unakumbuka kwenye maelezo ya Zari amesema kwamba kama vipi mahakama iamue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kumtisha Diamond na masuala ya mahakama ni swala la kizwazwa kabisa. We all know she still loves him. It's just that he can never love her the way she would want to be loved. Wote tunajua kwamba Zari anampenda Diamond. Ni kwamba tu Diamond hawezi mpenda Zari jinsi ambavyo yeye Zari anataka apendwe. Anahisi kwamba Zari bado anampenda Diamond, lakini aliiweka wazi kwamba yani hawezi, hamtaki Diamond na yuko cancelled. Huyu anasema but isn't it all Ivan Semwanga's hard work? She's not self-made. Huyu anasema kwamba haya yote ambayo ama utajiri huu wa Zari ni kwa sababu ya kupambana kwa marehemu Ivan Semwanga na akamrithisha, hajajitengeneza mwenyewe. It's her ex-husband's money, the same man she left for Diamond. She went running back to claim all the inheritance after he passed on. Kwamba ni hela za ex wake aliyekuwa mume wake, yule yule mume ambaye alimwacha na kwenda kwa Diamond. Alirudi tena kudai urithi baada ya Ivan kufariki. May his soul RIP. And then she left Diamond because she didn't need him anymore with all the inheritance from Ivan. Kwamba akamwacha Diamond baada ya ule urithi wa Ivan kuwa nao, sasa basi yuko vizuri, hamuhitaji tena Diamond. Huyu anasema not but Zari has every right to be angry because why would Diamond share that information with a stranger? Kwamba ana haki zote Zari ya kumkasirikia Diamond. Kwa nini useme ashare habari hizo nyeti na mtu ambaye ni hamjui kihivyo? The very same Diamond denies that in front of Fantana and he doesn't get called out. Instead, he gets our love and kisses while Zari is being the bad guy. Women hate each other. Shame.
So huyu anamtetea pamoja na yote anayoyafanya mle, watu wanamwonyesha upendo tu, na anayeonekana mbaya ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo anasema wanawake wanachukiana, ni aibu. Mwingine anaitwa Shiro Recho anasema that same East African, kaweka emoji hiyo, bila shaka unaelewa ni kitu gani, is making her write an essay. Kwa hiyo Diamond na kile anachokimiliki kimemfanya Zari aandike essay. First off, Diamond was already famous in East Africa when she met him. She's not the one who made us know him. Huyu anamkosoa Zari kwamba kwanza Diamond aliyemfanya wamfahamu Zari na sio vinginevyo, ama kama vile ambavyo Zari anasema kwamba yeye ndo alimtambulisha East Africa. Secondly, all that money she has is because of Ivan. He left it for kids after he died. Kwamba pesa zote hizi ambazo zinamfanya Zari aseme yeye ni bilionea zilikuwa ni za Ivan kwa sababu ya Ivan, aliziacha kwa ajili ya watoto wake. Self-made billionaires aren't even shaken by people's comments. Mabilionea walijitengeneza wenyewe hawashtushwi sana comments za watu. Akaweka emoji ya kucheka. We all know she's not over Diamond. How she acts whenever he introduces a new lover tells it all. Kwa hiyo anasema kwamba tunafahamu wote kwamba bado anampenda Diamond, jinsi tu ambavyo huwa anakuwa akitambulishwa kwa wapenzi wapya wa Diamond. Alafu huyu anasema billionaire can't buy better hair. Did you guys see those wigs? Let me cool. Billionaire ambaye hawezi kununua nywele nzuri, mmeona yale mawigi anaovaa. So huyu anamkejeli kwa staili hiyo. Hawa wote comments zao ambazo nimesoma wengi ni wa South Africa, tuseme asilimia 99 ni wa South Africa. So hivi ndivyo ambavyo wanamchukulia Zari the Boss Lady na kauli yake ya kwamba yeye ni self-made billionaire. Yani self-made ni yule mtu ambaye pesa zake kahaso mwenyewe, yani hakuna mtu aliyemsaidia kumshika mkono apate huu utajiri alionao. Inawezekana labda kasoma ama amefanya biashara ama kafanya vingine, lakini ni kwa jitihada zake mwenyewe. Watu walikuwa wana kosoa kwamba haiwezekani ajiite self-made billionaire, na kwanza tu ile status ya ubilionea bado watu wana question kwamba je, kweli Zari ni bilionea? Kwa sababu ubilionea sio kitu rahisi kama ambavyo anauelezea. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.